Pata nafasi ya mafunzo ndio tuweze kubadilisha Tharaka, tukibadilisha Kenya. Tumekubaliana watu wa Tharaka? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Nyinyi mnajua bado tuko na wananchi wengi hawana stima, ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Na nimekuja hapa kuanzisha rasmi mradi wa shilingi milioni 500 ya Tharaka Nithi County tuwaunganishie stima. Nimetoka pale Kasarani. Sawa sawa? Si iko estate kidogo mahali inaitwa Kasarani hapa juu. Hapo Kasarani tumeunganisha kila mtu hapo Kasarani, nyumba 140 tayari. Hawakukuwa na stima siku mbili iliyopita, saa hii wanawakisha stima. Hapo tumeweka milioni 15 ya kwanza. Tunaelewana? Na hiyo program sasa itaendelea katika kaunti yenu ya Tharaka Nithi. Tukimaliza hiyo milioni 500 mwaka huu, nimepanga tena mwaka ujao tuendelee na hiyo program mpaka siku tutafikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu nyinyi watu wa Tharaka, hasa Marimanti, mumekuwa mkienda mpaka Chuka kwenda kutafuta birth certificate ama kitambulisho ama sijui nini. Sasa leo nimefungua Huduma Center hapa Marimanti. Huyu mjumbe wenu ameweka pesa ya CDF pale, amejenga. Mimi nimelete officers wangu wa serikali. Sawa sawa. Mimi nimeweka pale officers wangu. Sawa sawa. Sasa watu wa Marimanti na Tharaka, hakuna haja tena ya kwenda Chuka. Kitambulisho yenu mtapata hapa Marimanti. Certificate of good conduct mtapata hapa Marimanti. Birth certificate mtapata hapa Marimanti. Certificate hiyo ingine yote ya death na nini itapatikana hapa Marimanti. Hata huduma ya county mtapata hapa Marimanti. Mpaka pale tumeweka ICT hub ambaye hawa vijana wanaweza kwenda kufanya kompyuta waendelee na mambo yao. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu nyinyi mnahitaji maji. Na nilisimama hapa nikawaambia tutapanga mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Leo asubuhi nimeanzisha mradi wa milioni 180 pale mahali inaitwa Kadhora, mahali tunataka kupanua damu kwa sababu ile maji ilikuweko ilikuwa 2000 cubic meters. Sasa nimesema iongezwe another 2000 phase 2, alafu nitaongeza another 2000 phase 3. Ndio maji ipatikane ifike Marimanti, iende mpaka ifike Ngondi, iende mpaka ifike Muraga, Maragua. Maragua iko wapi hapa? Hapa chini. Kuna watu wa Maragua hapa? Mko area? Hata nyinyi mnataka maji? So nisukume hiyo project ndio maji ifike huko kabisa. So hiyo mpango yote nimesema hiyo maji phase 2. Na ndio mliona huyu jamaa alipiga yes. Alipiga yes kwa sababu anataka maji ifike hapa. Tuko pamoja? Mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, nyinyi mnafikiri serikali inapanga mambo yake namna gani? Si tunaweka kwa budget? Na tukiweka kwa budget, si ndio lazima huyu jamaa apitishe budget ndio pesa ipatikane, ndio mkunywe maji? Ama mnasemaje? Alifanya makosa kupiga yes? Si alifanya vizuri? Mimi nimekuja kuambia kama rais, huyu muungwana amefanya kazi mzuri kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tumekubaliana? Mimi vile vile nataka niwaeleze pia katika hii program, mimi nataka tukubaliane na nyinyi tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha Kenya, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Tharaka, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana, tuendelee namna hiyo. Mimi vile vile, kwa sababu ya changamoto tulizonazo katika taifa la Kenya, Mimi nimeamua ya kwamba hakuna haja ya kubagua wengine. Nimesema tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Jana nimeunda serikali ya kuleta Wakenya wote pamoja. Tulipe ile madeni ya Kenya pamoja. Tutafute ushuru pamoja. Tufanye maendeleo, tufanye masomo, mambo ya matibabu, mambo ya kusukuma Kenya mbele. Wangapi wanasema tunataka pamoja, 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 pamoja? Ama mnasemaje watu wa Tharaka? Tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanakubaliana na mimi tuungane, jameni, watu wa Tharaka nione kwa mkono. Na katika hiyo serikali mpya, huyu Profesa Kithure Kindiki anasimama kama waziri wetu wa mambo ya usalama. Huyu Profesa Kithure Kindiki ni mtu shujaa, amefanya kazi mpaka wale magaidi walikuwa wanatusumbua kule Lamu wametoroka. Huyu muungwana, kulikuwa na watu wanaitwa bandits, walikuwa wamesumbua watu wa Baringo. Hata shule ingine ilikuwa imefungwa miaka 19. Huyu jamaa amefanya kazi mzuri mpaka hizo mashule zimefunguliwa. Ndio nimesema huyu Profesa Kithure Kindiki aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Kithure Kindiki aendelee asiendelee? Wale wanasema Profesa Kithure Kindiki. Sasa niwaulize, kama mtu anafanya kazi mzuri si aendelee? Kama mtu amefanya kazi yake mzuri si aendelee? Ama mnasemaje watu wa Tharaka? Aendelee sio? Hebu nione kwele tena wale wanasema aendelee, aendelee, aendelee. Sawa sawa. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mimi nilisimama mahali hapa. Si nilisimama mahali hapa nikaomba kura yenu, na niliwaambia tutawajengea soko hapa. Leo mimi nimekuja kutangaza niko na contractor wa kujenga soko hapa. Mnanielewa? Mnanielewa? Hapa tutawajengea soko. Na mimi nataka niwaambie tukijenga hiyo soko, kwa sababu nimejaribu kusema watu tusongeshe, fulani amejenga nyumba, huyu amejenga nyumba, sasa namna hii namna hii. Sasa mimi nimesema mahali mtanipatia nitajenga soko. Sawa sawa. Mnasema nijenge soko nisijenge? Tujenge soko. Na ile pesa ikibaki, kwa sababu mahali pale ni kidogo, mimi nataka mnipatie ruhusa, ile pesa ikibaki niende nijenge soko ingine Gatunga. Ama mnataka nirudishe hiyo pesa Nairobi? Siende hapa Gatunga? Ama mnataka iende wapi? Hapa Gatunga. Na ikibaki ingine nipeleke Shagarika. Ama mnataka nipeleke Nairobi? Siende hapa Shagarika? Wangapi wanakubaliana na mimi nijenge hiyo soko zote? Sawa sawa. Tumekubaliana. Mimi vile vile technical wapi? Iko technical training college hapa? Inaitwa nini? Tharaka Nithi Technical. Sasa wewe mtu ya kipara, wewe Murugara. Hawa vijana wameniuliza basi. Si ndio? Wa Technical Training College ya Tharaka. Sawa sawa. Wananchi mnakubali tuwapatie basi? Basi kwa sababu wananchi wameweka sahihi hiyo basi, mimi nitanunua, nitatuma mjumbe wenu awaletee. Si ndio? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi vile vile nataka niwaambie hivi. Hapa tuko na timu yetu mzima. Hapa tuko na gavana wetu Mheshimiwa Onesmus Muthomi Njuki. Wapi makofi ya Muthomi Njuki jameni? Na huyu bwana tumeshirikiana na yeye. Tumepanga mambo ya universal health coverage na huyu muungwana. Hapa tuko na community health promoters 1,300. Huyu gavana analipa nusu, mimi nalipa nusu. Tuhakikisha kwamba inapatikana mambo ya afya katika Tharaka Nithi. Tumekubaliana? Na vile vile nimekubaliana na huyu gavana Ya kwamba katika ile program yetu ya KUSIP ambayo inakuja mara ya pili, hii town yenu ya Marimanti, hii lami inapita hapa peke yake, huku nyuma yote ni matope. Tumekubaliana na huyu muungwana, tutawawekea lami katika town hii yote ya Marimanti, ile vichorochoro tuweke lami, ndio hii Marimanti ikae kama town. Ama mnatakaje? Si hii Marimanti ikae kama city? Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Hapa pia tuko na seneta wetu Mo Fire. Huyu seneta wetu ni mtu muungwana sana. Tunafanya kazi na yeye kwa karibu kule Senate na anapanga vile Kenya inasonga mbele. Niko pia na mama county wetu, Mama Ngugi yuko hapa na tunashirikiana sisi wote ni team moja, tunasonga mbele pamoja. Niko hapa pia na mbunge wetu wa kutoka kule Chuka Igamba Ng'ombe, anaitwa Patrick Munene. Pigeni makofi Pato. Niko hapa pia na baba yao Mheshimiwa Kareke Mbiuki kutoka kule Mara. Niko hapa pia na MCA wetu, wapi ule MCA? Huyu mtu unasikia anaitwa Simba. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Marimanti, kwani Simba ni ngapi? Nilikuwa nafikiri Simba ni moja. Kumbe ni mko na kasimba ingine kadogo hapa. Wapi makofi ya huyu Simba? Sawa sawa. Tumeelewana? Na tuko na Profesa Kithure Kindiki, jameni, kijana wa hapa na waziri wetu shupavu. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Wacha nimuite rafiki yangu Deputy President Rigathi Gachagua awasalimie.